وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. الحديث الثالث، hadithi ya tatu katika hadithi za kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya, kitabu cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ambayo inaelezea kuhusiana na arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Hadithi hii imepokelewa na Abu Abdurrahmani Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Imepokelewa na Abdullah. Abdullah ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye kunia yake alikuwa akifahamika kwa jina la Abu Abdurrahman. Yeye na baba yake wote wawili walikuwa ni masahaba wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Umar ibn al-Khattab ni rawi na mpokezi wa hadithi ya pili pamoja na hadithi ya kwanza vile vile katika kitabu chetu hiki cha Al-Arbauna An-Nawawiya. Hadithi ya tatu imepokelewa na mtoto wake ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanazuoni wa kisahaba radhiyallahu anhu. Anasema Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema, buniya al-islamu ala khamsin, ay buniya al-islam fi khamsin, kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zakati wa haji albaiti wa saumi Ramadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, kisha akataja kwamba nguzo ya kwanza ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na hakika ya Muhammad ni mtume wake. Bali anatakiwa vile vile asimamishe ibada ya sala na afahamu kwamba sala ni nguzo ya dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-salatu imadu ddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad kafar au faqad hadama ad-din. Sala ni nguzo ya dini, yule atakayesimamisha sala basi amesimamisha nguzo ya dini, lakini atakayeangusha ibada ya sala akawa hasali, yafahamu kwamba ameibomoa na ameiangusha nguzo hii ya pili katika nguzo za Uislamu. Wa aidhan, na miongoni mwa nguzo za Uislamu ni kutoa zaka. Tunakumbuka katika historia ya maisha ya masahaba ridwanullahi alaihim, wakati alipofariki Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, walijitokeza baadhi ya watu wakazuia wao kutoa zaka kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Lakini Abu Bakar radhiyallahu anhu, min mawaqifihi aljamila, miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa sana hivi sasa katika mazuri ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ni tukio hili linalohusiana na masala ya zaka. Alisema, la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka, wallahi nitampiga vita yule ambaye anaotofautisha baina ya zaka na sala. Watu waliendelea kuswali lakini wakasema hawatoi zaka, yeye akawa anawapiga vita, na masahaba ridwanullahi alaihim walionyesha i'tiraf, kupinga jambo lile, lakini baadaye wote walifahamu makusudio mazuri ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kwamba alikuwa akifanya taswiya baina ya sala pamoja na zaka na kuonyesha umuhimu wa kudhibiti nguzo hizi tano za Uislamu. Lakini pia miongoni mwa nguzo ambazo zimetajwa katika hadithi hii ni haju baitillahi alharam, ni watu kutekeleza ibada ya hija, kwenda Makka, kwenda kwa ajili ya hija, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo hii ni miongoni mwa nguzo muhimu sana ambayo yatasahalu anha almuslimun. Waislamu hivi sasa wengi tunazembea sala la kutoka katika maeneo yetu kwa ajili ya kwenda katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza ibada ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alhaji walmu'tamiru wafdullahi nadahum faajabuhu, yule mwenye kwenda hija na mwenye kwenda kufanya ibada ya umra ni ugeni wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao Allah amewaita na wao wakaitika. Fasaaluhum faatahum, kisha wao wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akawapatia kile wanachokitaka. Utakapoiangusha moja katika nguzo hizi, basi wewe utakuwa umetoka katika dini ya Uislamu. Fahamu kwamba nguzo hizi zote kwa ujumla wake Muislamu anatakiwa aziamini na azifanyie kazi katika maisha yake, na yeyote yule ambaye atakayepinga moja katika nguzo hizi kwa matendo au kwa kauli, basi afahamu kwamba huyo atakuwa ameuangusha Uislamu katika moyo wake na atakuwa ametoka katika Uislamu. Na nguzo ya mwisho ambayo imetajwa katika hadithi ni saum Ramadhan. Sote tunafahamu kwamba kufunga Ramadhan ni wajibu kwa Muislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, lengo mpate kuwa ni wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, hizi ndiyo nguzo tano za Uislamu. Wa bihadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.